Ndugai alizaliwa Januari 22 mwaka 1963 wilayani Kongwa. Alianza safari yake ya elimu katika shule ya msingi Matare mwaka 1971 mpaka mwaka 1977. Akaanza elimu ya sekondari mwaka 1978 mpaka mwaka 1981 na kumaliza shule ya sekondari Old Moshi mwaka 1982 mpaka mwaka 1984. Amesoma stashahada ya usimamizi wa wanyamapori kutoka chuo cha Mweka kuanzia mwaka 1986 mpaka mwaka 1988, kisha shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1989 mpaka mwaka 1993. Amesoma postgraduate kutoka chuo cha kilimo nchini Norway kuanzia mwaka 1994 mpaka mwaka 1995 na kusoma shahada ya umahiri kutoka chuo hicho hicho cha Norway mwaka 1995 mpaka mwaka 1996. Safari yake ya elimu iliishia Eastern and Southern Africa Management Institute ambako alisoma shahada ya umahiri katika usimamizi wa biashara ilikuwa mwaka 2005 mpaka mwaka 2008. Amekuwa mbunge wa Kongwa kwa miaka 25 tangu mwaka 2000 na ameshika nafasi mbalimbali ndani ya kamati za bunge. Alichaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 2015 baada ya kupata kura 254 kati ya kura 365 na mpinzani wake Goodluck Ole-Medeye kutoka Chadema akipata kura 109 huku kura mbili zikiharibika. Kabla ya hapo alihudumu kama naibu spika tangu mwaka 2010. Katika uongozi wake wa bunge, mambo kadhaa yameibua mjadala mkubwa ikiwemo sakata la wabunge 19 wa Chadema wanaodaiwa kuvuliwa wanachama wao na kuhojiwa kwa baadhi ya wabunge akiwemo Josephat Gwajima na Jerry Muro baada ya madai ya kushusha hadhi na heshima ya bunge. Amefariki jana Agosti 6, 2025 akiwa na umri wa miaka 62. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Tuonane paradiso.
Paradiso kwenye mji wa raha, tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona paradiso, tukifika kwa furaha tutaimba oh, haleluya, amen. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona Magufuli, tutamwona mpendwa wetu, tutamwona kwenye mji wa raha.
Zungumza na waandishi wa habari, alafu tutakaporudi tutakueleza huyu Ndugai huyu ni nani.
Mwisho jana kaka aliamka asubuhi kama kawaida, alikuwa anasikiliza kwaya kwa kutumia hivi vispika vidogo, akatoka ndani, lakini alituambia kama ana mafua kidogo tutoke nje. Kwa hiyo tulipotoka nje tukakaa eneo lile pale hapa hapa nyumbani Kongwa.
Hapa hapa Kongwa.
Tukakaa, bahati nzuri baada ya muda kidogo akaja mheshimiwa diwani na mwenyekiti wa kata ya Kongwa mjini na katibu. Tukaongea ongea hapo muda, lakini akawa anataja anataka kwenda kijijini Ibwaga ambako marehemu mama amezikwa hapo. Kwa hiyo kufika muda mchana mchana hivi tukapewa chakula tukala na yeye mwenyewe akala. Kwa hiyo baada ya kumaliza tukio la kula tukaenda kijijini Ibwaga.
Bahati nzuri tukafika pale tukafanya ibada kidogo, akaniambia anaenda Dodoma. Kwa hiyo tulipotoka Ibwaga akapita ofisi ya CCM wilaya pale kwa kumuona katibu. Baada hapo akatoka akaondoka kwenda Ibwaga. Ndio mara ya mwisho tu
Bwaga kwenda Dodoma.
kwenda Dodoma. Kwa hiyo ndio ikawa mara ya mwisho kuwasiliana hapo.
Kwa leo siku nzima manake iliisha kwenye ratiba hiyo kwa hiyo ilikuwa jana.
Hiyo ilikuwa jana. Kwa hiyo alienda Dodoma jana. Baada hapo tukawa tunawasiliana kawaida tu mpaka jioni. Bahati mbaya leo asubuhi sijawasiliana naye toka asubuhi.
Na alikuwa akiongea, alikuwa anaonyesha yuko katika hali gani?
Alikuwa na furaha tu kawaida, tumeongea habari za uchaguzi na mambo mengine hivyo.
Na kuna kitu chochote kilikuwa kinamsumbua labda kama kuumwa?
Maana hakuwa na shida yoyote yani.
Hakuna shida yote.
Maanake hata kwenye gari alipanda mwenyewe mpaka kule kijijini tulipofika. Tulipomaliza ibada akawa anataniana na wachungaji pale na akatoa sadaka. Ni hivyo tu.
Na nyie taarifa leo za msiba mlizipata muda gani huku?
Kwa huko tumepata kupitia taarifa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo taratibu zingine zote tunasubiri vikao vya familia vinaendelea huko Dodoma.
Sawa, lakini pengine unaweza ukatuambia tu labda kwa nini mzee jana alitamani sana kwenda kufanya ibada kwa
Kwa kawaida huwa mara nyingi yani tunapokuwa kwenye uchaguzi huwa ama kabla au baada huwa tunafanya kitu kama hicho
kwenda kwenye
kwenye kaburi la mama.